Kongo, nyinyi ni mbwa. Pumbavu zenu. Naitwa Sterling Makoti wa Kongo, mjiandae kunipokea tarehe 30 mwezi wa 6, nitakuwepo Baraka. Watu wa Baraka mpo? Makoti naingia, na tarehe 2 mwezi wa 7 nitakuwepo Misisi, na tarehe 8 mwezi wa 7 huo huo nitakuwepo Uvira. Bando kucha nene mo ochwao o tose ebe chobose alomo. Naitwa Koffi Olomide.
Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Moja kati ya kauli ambazo ziliwa sound vibaya Wakongomani ni kauli ambayo Kicheche Sterling Makoti aliitumia wakati ambao ana promote show yake ambayo anaenda kuifanya nchini DRC. Anaenda kukinukisha ile kinomanoma na mpaka sasa anaendelea kuiwakilisha Bongo huko nchini DRC kwa komedi yake kali sana. Lakini kauli ambayo aliitumia kwa kuwaita Wakongo mbwa, hiyo ni kauli ambayo Wakongo wengi iliwasound vibaya, na njia ile ile ambayo alitumia kuwaita Wakongo mbwa, ndiyo njia hiyo hiyo ambayo Kicheche alitumia kuwaomba Wakongo msamaha. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa mfuatiliaji yeyote yule ambaye anafuatilia kazi za Kicheche, pumbavu zangu utasikia mbwa mimi. Hiyo ni kauli ambayo Kicheche analitumia kama utani fulani kwenye kazi zake, lakini ni jambo ambalo lilisound vibaya, lakini pia mshikaji aliona isiwe tabu, akatumia njia hii hapa kuwaomba msamaha Wakongo wote. Tumsikilize.
Ya, ndugu zangu wa Kongo, naona ile kauli kwamba nilosema wa Kongo ni mbwa, wengi mmepokea vibaya, ila naombeni niwaombe msamaha kwa sababu mimi nilifanya kama joke, kama kuwafurahisha. Nadhani wengine huaga wananijua maneno yangu, lakini leo naifuta. Kuanzia leo wa Kongo nyinyi sio mbwa, mimi sasa Kicheche ndo mbwa mwenyewe. Pumbavu zangu, tukutane Baraka, Uvira na Misisi.
Una mtazamo gani? Sehemu ya comment, lakini pia subscribe hapa Alobo Vibes TV kwa kupata matukio yetu ya mara kwa mara. Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Yule pale ni Mshambenga naye ni Waniwani, lakini huyu hapa ni Chaupole. Tunawapenda sana, bye bye.